Mtazamaji wa Vos Digital, nipo na Paul Clement, mwimbaji wa muziki wa Injili kutoka Tanzania ambaye kwa takriban siku kadhaa yuko hapa Sumbawanga mkoani Rukwa. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusu kazi yake ya muziki wa Injili, lakini ujio wake Sumbawanga hasa ni nini. Paul, habari yako?
Sawa kabisa.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Karibu sana Sumbawanga.
Nashukuru.
Tangu ufike Sumbawanga, kuna neno lolote ambalo umejifunza la Kifipa?
Sijajifunza bado.
Hata asante kanisa.
Ah, hapana, sijajifunza bado.
Okay, karibu sana.
Nashukuru.
Labda ujio wako Sumbawanga ni nini hasa kwa mtu ambaye aweza kuwa amepita amekuona Sumbawanga, labda ujio wako hasa ni nini?
Okay, mimi nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Kuja kwa ajili ya kufanya video zangu ambazo kushuti nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yangu ambayo natarajia kutoa hivi karibuni.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya maandalizi sasa ya kushoot videos na nini, at least ziwe tayari mpaka pale ninapotoa album angalau niwe na nyimbo kadhaa ambazo nimeshazifanyia video. Kwa hiyo kusudi kubwa ni kufanya video.
Labda nini Sumbawanga? Kwa nini Sumbawanga?
Kwanza ninaamini ni mazingira tofauti na ni mazingira mapya, lakini pia ninaamini kuna watu tofauti pia ambao wanaweza kufanya video vizuri ambao wapo hapa na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ikawa ilikuwa jambo jema kwangu kutaka kufanya kitu cha tofauti, na ndio maana nikafika hapa Sumbawanga ili at least tufanye kitu cha tofauti kidogo. Yes.
Na utofauti wa maeneo mengine ambayo umeshoot na hapa Sumbawanga, nini hasa special umekiona hapa?
Kwanza mazingira yako vizuri sana, cha kwanza, lakini hali ya hewa pia ni nzuri sana.
Okay.
Yes, kwa hiyo hiyo pia imenisaidia sana, lakini pia kitu ambacho sikutarajia pia ni kupata ushirikiano mkubwa sana wa watu tofauti tofauti ambao wamejitokeza na kushirikiana mimi na timu nzima kwa ajili ya kufanya video hizi ambazo tumezifanya, na kiukweli wameonyesha ushirikiano mkubwa sana mpaka nimeshangaa, na niseme tu Mungu awabariki wote.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Labda kwa umefika hapa, kuna wanamuziki wa muziki wa Injili ambao wanafanya muziki pia. Inaweza kuwa wengine wanakutazama wewe kama kioo kwenye Injili. Vipi connection yako? Labda umekutana nao huyo watatu kuweza kufanya kazi?
Tumekutana nao wachache na ninaamini tutafanya kitu fulani.
Okay.
Nisitoke tu hivi hivi, lakini naamini tutafanya kitu hata viwili kimoja ambacho mwisho wa siku kitakuwa tumeacha alama, lakini pia mimi sitakuwa tena hiyo pia itasaidia mimi kutokuwa mgeni tena kwenye mji huu.
Okay.
Yeah.
Umekuja na nimeambiwa na Maja kwamba hii ni mara ya pili unafika hapa.
Yes.
Labda umekuwa na tour ambazo umekuwa ukifanya mikoani.
Yes.
Unafanya event mbalimbali za praise and worship.
Yeah.
Labda tutegemee pia sisi Sumbawanga tukabarikiwa siku yote hivi karibuni tukapata usiku wa Paul Clement Sumbawanga.
Hapo sasa tumuombe tu Mungu atusaidie, kwa sababu kila kitu kinahitaji maandalizi, kinahitaji maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo ninaamini kama sio mwaka huu basi naweza kama mwakani. Tukafanya kitu Sumbawanga na Mungu akatukuzwa hapa pia.
Okay.
Yes.
Hivi karibuni nimeona video ambayo imetrend sana ukiwapa neno vijana hususan mabinti kuhusu swala la mahusiano, video ambayo imetembea kwa kweli TikTok, kwenye mitandao yote ya kijamii. Ulikuwa ukizungumza kuhusu swala la tendo la ndoa. Labda watu wanakutazama Paul Clement kama mwanamuziki wa Injili, na wengi wamekuwa wakihofia sana mwanamuziki wa muziki wa Injili kuzungumza mambo kama haya. Unadhani nini hasa sababu ya watumishi wengi wanashindwa kuzungumza mambo haya wakihofia kwamba ni maneno makali kwenye jamii, lakini wewe ukazungumza na imeenda viral kweli kweli?
Okay. Issue sio maneno makali. Issue ni ukweli ambao kila mtu ama kila kijana anatakiwa kuujua.
Okay. Okay.
Na mimi nakubali kwamba sio wote ambao wamekuwa wakamilifu watu wote, lakini naamini kuna kubadilika.
Okay.
Tunapoongea hatumsemi mtu kama amekosea ama ana dhambi. Tunaposema tunasema ili mtu abadilike.
Okay.
Japo wanaopinga wapo kwamba hamna, hii kitu haiko hivyo.
Yeah. Yeah.
Na kwenye kupinga kwao mimi siwabishi sana, Lakini mimi nitaambia kitu kimoja tu kwamba je, kwa mfano anayepinga sasa tuseme ana watoto wa kike na watoto wa kiume, je, ana uwezo wa kuambia kwamba kufanya sex anaweza kumruhusu kufanya sex namna, yani kufanya sex wakati wowote na mtu yoyote na wala haina madhara yoyote?
Okay. Okay. Na pia. Okay.
Yani kama atamkubalia mtoto wake afanye, basi hicho kitu nakubaliana naye kuwa ni sawa.
Okay.
Kama hatakubali basi sio sawa.
Okay. Umekuwa na vijana wengi sana ambao wamepita kwenye mikono yako na wanashine kweli kweli. Josh, Kevin John na wengine wengi sana ambao wamepita kwenye Derrick, wote wamepita kwenye mikono yako. Labda nini hasa unakiona kwa vijana ambao wanapita kwako na wanafanya vizuri, na nini hasa kinawafanya pia wapige hatua? Labda kwa kijana mwingine ambaye anaweza kuwa yuko chini ya mtu fulani, wakati wake bado hajafika, anafanya back vocal, naye anatamani siku moja aje kuwa kama Paul Clement, nini anapaswa kukifanya akiwa hapo alipo?
Kwanza tu atambue kusudi la kuumbwa kwake. Alafu ajue kila kitu anachokifanya afanye kwa sababu tu ameamua kukifanya. Anakifanya kwa sababu kina maelekezo na kina kusudi. Yaani kila jambo analolifanya liwe na shabaha fulani.
Okay.
Kwa sababu vitu tulivyopewa hivi ni kama risasi. Huwezi ukapiga tu kila mahali.
Okay.
Lazima upige adui alipo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kutambua kwa nini anafanya, lakini pia kutambua kusudi ambalo ameumbiwa duniani na kuwa na shabaha ya kila anachokifanya.
Okay.
Yes.
Unaona wapi hawa vijana?
Kiukweli
Josh pamoja na wenzake.
kwa kweli wanaenda mahali pakubwa sana. Mimi natambua kwanza hatua ambazo wameanza kuzipiga. Unajua hatua sio lazima mtu afanye kitu chake. Hatua sio lazima mtu afanye kitu chake. Hatua mtu anaweza akafanya kitu kwa mtu mwingine.
Okay.
Kwa sababu kama umeona kuna wengine wamekuwa wakifanya backup kwangu, na hiyo sio kwa sababu ile sio kwa okay, mtu akifanya backup mara nyingi anadhani kwamba ile sio hatua, lakini ile ni hatua.
Yes. Okay. Hatua pia.
Ni hatua. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja wapo, lakini wale vijana wana maono pia. Ukikaa nao, ukiongea nao, unasikia, unaona maono ambayo wako nayo. Kwa hiyo nafikiri kwa kipindi cha hapo mbeleni mtaanza kuona vitu vikubwa ambavyo wanavifanya.
Okay.
Kama Kevin ameshafanya project yake na inakaribia kutoka, project nzuri sana. Lakini pia Josh naye anakaribia kufanya project zake. Lakini ameshaanza pia za studio, lakini pia kuna project kubwa zinakuja za hawa vijana ambazo ni moto sana.
La mwisho, tutegemee reunion ya Glorious Celebration.
Siwezi kuliongelea hilo kwa sababu sijui, kwa sababu mimi sikuwa kiongozi. Kwa hiyo ninaamini kama kiongozi ambaye alikuwa anasimamia Glorious, kama atapata maono ya labda ya kurejesha tena labda kwa kipindi fulani, sio wakati wote, kwa kipindi fulani labda tukafanya tukio moja, basi itakuwa ni jambo jema pia sana, kwa sababu ni kitu kizuri, kwa sababu ni mwili wa Kristo tunaujenga, kwa hiyo itakuwa jambo jema.
Okay. Okay.
Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Naitwa Paul Clement, nasikiliza Vos FM na nafuatilia Vos Digital. God bless you.